Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Adolfina Wilfred.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, Jumamosi jioni nilipigiwa simu, mdogo wangu ameugua ghafla kule mkoani Kagera. Nilivyopigiwa simu wakasema amepelekwa hospitali. Ameweza kuparalyze, miguu haisimami, mikono Ndiyo, hata mikono haiwezi kushika.
Kapata stroke. Miguu na mikono vyote havifanyi kazi.
Ndiyo, mdomo umeenda pembeni na ulimi umevimba. Nikawaambia msijali, mimi nimeshakanyaga ngomeni.
Sawa.
Walivyomfikisha hospitali, walivyompima wakakuta pressure ya juu imepanda sana.
Sawa.
Na ya chini imeshuka kabisa, yani hali ni mbaya.
Kwamba pressure sasa iko ya kupanda na kushuka.
Ndiyo. Ilivyofika usiku yale maombi ya mkesha, nikapiga simu nikamuungamanisha kwenye redio. Nikawaambia mchukue simu mwekee mahali alipolala.
Sawa.
Mimi nikachukua simu yangu nikaweka pale kwenye redio.
Ndio.
Tukaendelea na maombi yale ya mkesha.
Yeye yuko Bukoba.
Ndio. Ilivyofika asubuhi, Yesu alivyotenda.
Ndio.
Mdogo wangu ameweza kusimama.
Hey!
Ile miguu ganzi imeisha. Ulimi umekuwa kawaida. Mdomo umerudi.
Kwa kapona kabisa.
Ndio, walivyoenda kupima jana. Pressure haipo kabisa.
Kapona.
Ndio.
Na stroke nayo imetoweka.
Ndio.
Yuko mzima kabisa.
Hajatumia dawa yoyote.
Hebu nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi mazito, sindikiza na vigelegele vingine vya kutosha. Shuhuda ya pili.
Ushuhuda wa pili. Baada ya ibada ya Jumapili ya kugusa msalaba, nilijiungamanisha nyumbani kwa sababu ya kumwekea mdogo wangu tuendelee na ibada.
Baada ya kujiungamanisha sasa kule nyumbani,
Baada ya kujiungamanisha, nilisikia mtumishi anasema hata kama uko mbali, ndio.
Kuhani.
Hata kama uko mbali usiseme msalaba nitatoa wapi, utagusa redio kwa imani.
Baada ya kugusa sasa.
Baada ya kugusa ule msalaba nilibadilisha ile redio nikaufanya kama msalaba. Nikasema Yesu, ninapogusa msalaba huu nataka unifichulie kinachotesa familia yangu.
Baada sasa ya hapo nini kikatokea?
Baada ya maombi jana asubuhi saa 12 nimeweza kumnasa njiwa ndani ya nyumba yangu, ameroana, amejificha uvunguni wa kochi.
Kamnasa moja kwa moja.
Ndio.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.